Kule kaunti ya Kiambu, wahudumu wa bodaboda katika kaunti hiyo hawataruhusiwa kuendesha biashara zao baada ya saa 6 za usiku. Hii ni kulingana na kamanda wa polisi katika eneo la Kikuyu, Catherine Ringera, ambaye ameshikilia kuwa hiyo ni njia mojawapo za kuimarisha usalama katika kaunti hiyo. Hata hivyo, wahudumu wa bodaboda katika eneo hilo hawajaridhishwa na hatua ya kuwapimia muda kwa kufanya kazi, wakitaka polisi waangazie tena swala hilo. Haya yamewadia kutokana na ongezeko la visa vya magenge ya wezi yanayojitambulisha na sekta hiyo katika kuendesha shughuli zao.
We have agreed watakuwa wanatembea kutoka jioni, kutoka asubuhi, ikifika saa 5:30, saa 6 kila mtu ameenda kwao. Ile mtu atakuwa anafanya kazi past midnight, huyo atakuwa customer yetu. Tutakuwa tunamuweka pahali mzuri analala, tunaweza kumstaki tumpeleke kotini na tunaweza reason together tumuone.
Kuwa ni kama lockdown imewekwa ya pikipiki, although kuna watu wa matatu, so wenye wanabeba tunabebanga usiku wa kwenda nyumbani wa matatu, wa mama mboga wenye wanaenda kwa soko, watu wa kichinjio huko Dagoretti wanabebaga saa 9, saa 8 wanaenda kuchinja. Hao tumeona wako na insecurity juu wakati wanaenda huko kazi zao watakuwa wakienda miguu na watakuwa bado wanahofia juu hakuna security.
Watukubalishe tufanye kazi na tukae na wao chini, tuwaambie tutakuwa tukibeba mtu mmoja. Na hawezi juu anabeba na watatu, na kazi ya polisi waanze kutafuta pikipiki ile imebeba watu watatu, hiyo yote itaenda ndani.